Kwa mara ya kwanza kwa Mheshimiwa Rais kuweza kupata salamu ya heshima kwa vikundi ama gari zikipita mbele ya uwanja huu yeye alipoketi. Kwa hiyo ni kwa mara ya kwanza kwa Mheshimiwa Rais huyu kuweza kupokea salamu hiyo ya heshima kutoka kwa vikundi.
Naam, ule mwendo wenyewe wa rais unaonekana kabisa ni mtu mkakamavu. Naam.
Nadhani mtazamaji unaona ni kwa jinsi gani Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu anavyoonyesha ule ukakamavu akiwa pamoja naye mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Davis Mwamunyange, kwa pamoja wakielekea katika eneo la jukwaa kuu.
Na wanasalimiana pale na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, hali kadhalika pia waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Jenista Mhagama, na pia mkuu wa wilaya ya Temeke na maafisa wengine ambao wapo pale, na umeweza kuona ile hatua ambayo rais alikuwa anaionyesha kuonyesha ukakamavu wake walifanya watu wote hapo uwanjani kushangilia kwa namna ya kipekee. Rais sasa anapanda jukwaani kule ambako atakwenda kuketi. Na kijibarua kinaonekana kilikuwa kizito, hata mwenyewe anakutafuta jasho kidogo kwa sababu kijua nacho kimeanza kutokeza.
Lakini unajua hali ya hewa nayo ya jiji la Dar es Salaam kwa sasa hivi kama unavyoona ni hali ya joto. Sasa ukitembea kwa mwendo ule wa haraka kidogo, lazima hali hii itajitokeza. Kwa hiyo ni hali ya kawaida tu kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Naam. Anasalimiana na Mama Fatma. Bado kuna mazungumzo ambayo yanaendelea pale ya kuonyesha kwamba anasalimiana na Mama Salma Kikwete. Yeye yupo busy akiendelea kuimba zile nyimbo ambazo zilikuwa zikiendelea kupigwa, na kwenda za kusalimia na rais wa awamu ya sita ya Zanzibar, Karume, ambaye naye pia salimia na rais wa awamu ya pili, salimia na makamu wake wa rais. Zungumza mambo matatu. Kumbuka mara ya mwisho alikutana juzi tu pale ambako matamko kadhaa alitolewa baada ya kukutana kwao, ikiwemo ile ya kurudisha machinga katika maeneo yao mpaka pale ambako taratibu wa kuwaondoa kuwapeleka sehemu nyingine ambako pia utakapokuwa umefanyika. Endelea kusalimiana na watu ambao wapo jukwaa kuu pale, Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na sasa anakwenda kuketi na kando yake ataketi mkuu wa majeshi Jenerali Davis Mwamunyange. Na tayari rais amekaa naye anampa ile saluti ama heshima, na kisha sasa ndio anaketi katika eneo lake. Ile kubadilishana mawili matatu pale na rais. Anaonekana labda pale rais wa Zanzibar anaambia kwamba nimeona ile namna ambavyo ulikuwa ukionyesha ukakamavu.
Na hii inaonyesha ndugu mtazamaji, hii hali ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kuweza kutembea kwa ukakamavu.
Licha.